Karibu kwenye News Basement siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 10 ya mwezi wa 3. Nikukaribishe sana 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 popote pale ambapo unaitazama show hii. Siku yako ilikuwaje? Mimi kwangu siku yangu ilikuwa nzuri, njema sana. Kwa hiyo nina hope kwamba pia na wewe siku yako ilikuwa nzuri. Leo nimekuandalia habari za kitaifa, za kimataifa, bila kusahau entertainment pamoja na sports, ambapo tutaungana naye Tei kwa ajili ya habari hizo. Mimi naitwa Vitwe, pamoja mpaka mwisho. Kabla sijakuletea habari ambazo ninazo siku ya leo, nataka nikukaribishe mno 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 uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hakikisha unafanya hivyo ili uwe miongoni mwa familia na uwe unapata habari hizi mapema sana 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 sana. Nataka tukaanze stories za leo na tunaanzia huko GEITA, kanda ya Ziwa, ambapo bwana, huko GEITA kuna watu wanafuga mafisi. Mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Wilson Shimo amewataka wananchi wanaofuga fisi majumbani mwao kuwaondoa kwa kuwa ni kosa kisheria. Ametoa kauli hiyo leo baada ya kushika kasi kwa matukio ya watu kushambuliwa na wanyamapori hao. Wataalamu wa jadi waliwasaka na kuwaua fisi 24 wilayani hapo katika mkoa wa GEITA baada ya wanyama hao kuua na kujeruhi watu, na sasa uongozi wa wilaya hiyo utaanza msako wa nyumba kwa nyumba kuwabaini watu wanaowafuga. Uamuzi huu umetokana na madai ya fisi wengine kufugwa kwa lengo la kutafuta kitoweo, huku wengine wakiwatumia kama chombo cha usafiri. Kwa kipindi cha mwezi mmoja, fisi wamewaua watu watatu na kujeruhi wengine watano pamoja na kuua mbuzi. Hii ni habari ya kwanza kabisa ambayo nilikuwa nayo siku ya leo katika News Basement na imenishangaza. Mimi sijawahi kusikia usafiri wa fisi. Kwa kweli popote pale sijawahi kusikia. Sasa sijajua hii imekaaje, labda wewe unaweza ukaniambia usafiri wa fisi umekaaje. Lakini hili ni tukio ambalo limetokea huko GEITA. Watu wanafuga fisi kwa ajili ya kuwatafutia kitoweo. Sasa sijajua fisi akiua ina maana si mnakula kitu kilichokufa tayari. Yaani sijaelewa hii imekaaje. Lakini wewe unaweza ukaniambia, na kama unakaa katika mitaa hiyo au unaishi maeneo hayo pia unaweza ukatupa maelezo zaidi kwamba hii imekaaje kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi kwa upande wangu iko namna fulani hivi ambapo sijaielewa. Tunaenda kwenye break kwa ufupi, tukirudi tunarudi kwa ajili ya habari za kimataifa ambazo nimekuandalia siku ya leo, na leo tuko Nigeria tu, hatutaenda mbali sana, tutaelekea mpaka Nigeria. Ninaitwa Fovi, we will be right back. Welcome back kwenye show, na sasa hivi tumekuja kwa ajili ya habari za kimataifa, na ninachotamani nikuulize tu ni kwamba je, tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu? Kama bado unaweza ukafanya hivyo sasa, lakini pia unaweza ukashare story hizi na marafiki na familia ili na wenyewe waweze kuenjoy. Tunaelekea mpaka huko Nigeria, na jamaa mmoja bwana ameoa wanawake wawili kwa siku moja. Yaani wote ndani ya siku moja amewachukua wote, kafunga harusi mbili kwa siku moja, na ilikuwa ni ndoto yake ya tangu utoto. Ni nani na ilikuwaje? Habari nzima hii hapa. Sasa bwana, kutoka huko Nigeria, kiongozi wa chama cha vijana cha All Progressive Congress APC mjini Abuja anaitwa Babangida Sadiq amefunga ndoa na wake zake wawili kwa siku moja, huku akidai ametimiza ndoto zake ambazo alikuwa anatamani kufanya hivyo tangu alipokuwa mtoto. Harusi zake zote zimefanyika siku ya Jumamosi mjini Abuja na wake zake wamefahamika kwa majina ya Maria Mohamed na Maimuna Mahmud. Harusi ya kwanza ilifanyika saa 4 asubuhi na nyingine ikafanyika saa 7 mchana. Akizungumza sababu za kuoa wake zake wawili baada ya kufunga ndoa, Babangida alisema, kwa muda mrefu ndoto zangu ilikuwa ni kuoa wanawake wawili kwa siku moja. Watu wengi wanahisi haiwezekani, lakini Mungu amefanya nimekamilisha hili. Sawa. Hiyo ni habari nyingine ambayo kwa namna moja ama nyingine imenishangaza. Lakini pia tu licha ya kunishangaza, sijajua imekaje. Wewe pia unaweza ukaniambia kwa upande wako imekaje, kwa sababu jamaa huyu alikuwa amechumbia wanawake wawili. Sasa tumeshazoea kwenye harusi za huku kwetu ndio kuna dini zinaruhusu watu waoe wake wawili, lakini huwa hawawaoi kwa wakati mmoja, yani kwa siku moja. Lakini jamaa amevunja rekodi kwa sababu amechukua mwanamke wa kwanza saa 4 asubuhi, alafu mwanamke wa pili akamchukua saa 7. Alafu baada ya hapo wote kwa pamoja wakakutana wanawake wakiwa wameshona nguo zao za sare kwa ajili ya kusherehekea kama ulivyoona kwenye picha hapo. Sawa, bado tupo huko huko Nigeria ambapo jamaa mmoja bwana bila kujua amevua samaki ambaye samaki huyu kama angemuuza alikuwa na gharama ya zaidi ya bilioni 6, lakini yeye na marafiki zake walimla samaki wote. Sasa alijuaje kwamba ni wa gharama hivyo? Ni baada ya picha alizozipost. Nataka nikuletee story nzima hapa. Kutoka huko huko Nigeria, huyu jamaa anaitwa Zion Godwin ambaye amevua samaki aina ya Blue Marlin Fish mwenye thamani ya shilingi bilioni 6, lakini amemla yeye pamoja na marafiki zake kijijini. Unaambiwa taarifa hiyo imesambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii baada ya jamaa huyo kushare picha ambazo zilionyesha akiwa ametoka baharini kuvua samaki huyo, lakini kwa sababu ya kutokujua thamani yake wakaamua kumfanya kitoweo. Blue Marlin Fish ni moja ya aina kubwa sana ya samaki duniani ambao wanapatikana katika bahari ya kitropiki kama Atlantic na Pacific tu, na kwa bara la Afrika wanapatikana zaidi kwenye nchi za Afrika Magharibi. Aidha, upatikanaji wao ni wa msimu hasa katika maeneo yenye joto, na inasemekana ndani ya miili yao kuna aina ya madini ya rubi na metali ya zebak ambayo matumizi yake ni kwenye mitambo pamoja na madawa. Ninajaribu kuimagine kwamba mimi ningekuwa huyu jamaa baada ya kujua kwamba samaki huyu anagharimu bilioni 6, aise sijui ningefanyaje, lakini kwa namna moja ama nyingine ningesikitika, na sijajua jamaa sasa hivi anajisikiaje, lakini alimvua samaki huyu kama unavyoona kwenye picha na akaenda kumla yeye pamoja na marafiki zake, wakaenjoy kabisa kitoweo. Sasa amekuja kujua baada ya kushare picha. Naona umaskini pia ulikuwa unamfuatilia na kumnyemelea na kumuita, kwa sababu kwa bilioni 6 kwa mvuvi ingekuwa ni mwanzo wa maisha yake kutoka na kuwa sawa. Sawa, tunaenda kwenye break kwa ufupi, alafu nikirudi nitakuja kukuambia nini kinafuata hapa. Tumerudi tena na sasa hivi tumekuja kwa ajili ya habari za sports pamoja na entertainment, na ninataka nikuletee Tei hapa aweze kukuambia ni nini amekuandalia kwa siku ya leo katika habari hizo. Tei, let's go.
Sawa ndugu yangu Pendo, malkia wa nguvu mwenyewe. Bwana, leo mimi nina story moja tu, sina story nyingi sana, na nina story ya kiburudani ambayo ilikuwa imetokea siku ya jana kwamba Tanzania House of Talent, inazungumzia THT, pamoja na taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, hii inazungumzia TASUBA, zimeungana pamoja na zimekubaliana kutoa mafunzo ya sanaa kwa vijana yanayolenga kuzalisha fursa mpya kwenye mnyororo wa thamani, na hii ni katika sanaa pamoja na kuzalisha maudhui na bidhaa bora za sanaa zinazokidhi mahitaji ya soko. Sasa twende tukaangalie tukio zima vile lilikuwa, na hii yote katika kuhakikisha tasnia ya burudani Tanzania inakuwa zaidi. Na tukio hili lilikuwa katika makao makuu ya Tanzania House of Talent, nazungumzia THT, maeneo ya Mikocheni. By the way, lilikuwa ni tukio la jana, lakini kwa sababu CN News Basement hatuachi kitu, tukasema leo lazima ulipate kama ulikuwa umelimisi siku ya jana, na tukio lilikuwa kama hivi.
Naitwa Kemi Mtaaba, ni msimamizi wa Tanzania House of Talent THT. Lengo letu leo tuko hapa na Dr. Makoe kutoka TASUBA, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Na lengo letu kubwa leo ni kusaini mkataba ambao utakuwa unasimamia sisi na wenyewe kufanya kazi kuendeleza sanaa na mafunzo. Sisi kama THT tumekuwa kwenye industry ya kukuza vipaji kwa muda, lakini of course TASUBA wenyewe wamekaa kwenye hiyo industry muda mrefu zaidi kuliko sisi, lakini tukaona kuna haja ya sisi wote wawili kufanya kazi pamoja ili kuendeleza mafunzo ya vijana, especially kwenye maeneo labda ambao wengi hawajapata mafunzo in terms of kama labda kuwa composer. Kuna sehemu nyingi ambazo tunaona kuna mafunzo ambayo yana miss. Kwa hiyo sisi tumeamua kukaa pamoja kutengeneza some short courses ambao tutakuwa tunawalenga watu ambao wanahitaji na hayo masomo. Lakini pia tulikuwa tumekubaliana kuwa tutashiriki pamoja kufanya festivals tofauti, kuandaa events tofauti, ili wote wawili tupate nafasi ya kupata a bigger audience na vijana wapate wanufaike kwa sisi wote wawili.
Hopefully umeliona, na naomba niendelee kukushauri kupita kwenye YouTube channel yetu, usiache kusubscribe. Unaandika tu CLOUDSMEDIA and then una subscribe pale, unakuwa wa kwanza kuingia kwenye familia ya CLOUDSMEDIA, and then kwenye News Basement unatupata vizuri kabisa kwa story hizi na nyingine nyingi, kwa sababu ukiingia huko unakutana na vipindi kadha wa kadha. Kwa hiyo asante kwa kusubscribe kama umefanya hivyo, na asante kwa kuendelea kufuatilia CLOUDSMEDIA on YouTube. Mimi naitwa Tei pamoja na ndugu yangu Upendo.
Shukrani sana Tei kwa habari hizo ambazo umetuletea kwa siku ya leo. Ninaamini kabisa pia mtazamaji umeenjoy kwa namna moja ama nyingine. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa show hii, lakini pia shukrani za kipekee kwa Kisanga behind the camera. Aha. Na wewe leo eh?
Shukrani sana kwa Kisanga behind the camera, lakini pia shukrani za kipekee kwa Tei kwa kuletea pia hapa habari za sports pamoja na entertainment. Lakini pia shukrani za kipekee kwako ambaye umekaa mwanzo mpaka mwisho wa show hii. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Pavi. Tukutane kesho.